Watu wa muda.
Asante sana kwa dakika hizi ambazo nimepewa hapa. Ninakuja kusisitiza tu katika kile nilichosema, kwa sababu katika muda wote wa dakika 30 ambao nimeongea, aya nilizotoa na vitabu nilivyotoa, hakuna aya hata moja mhadhiri wa Kiislamu ameipitia. Sana sana alipofika hapa akasema, Danieli, umenirahisishia kazi. Ni kweli, ndio kazi yetu ilikuja hapa kurahisisha kazi ya kwamba wale watu waliokuwa wanafikiri Muhammad ni nabii wa kweli, leo tumewarahisishia kazi ili wajue kwamba Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Na ndio maana hata mhadhiri wa Kiislamu hapa akaanza kuhubiri Injili na kupongeza sana. Muda sio mrefu utakuwa mhubiri wa Injili. Akasema Danieli, wewe hujatoa aya hata moja inayosema Muhammad ni nabii wa uongo kwa 100%. Kweli huyu anashindwa kutafakari. Ni hivi mwizi ameandikwa kwenye uso wake hapa mwizi? Jibu ni kwamba hapana. Lakini watu watasemaje yule ni mwizi mpaka wengine wanaokota mawe kwenda kumtupia hata kama ni kinyume cha sheria? Wanampiga kwa sababu kuna matendo aliyoyafanya ambayo yanamthibitisha kwamba yeye ni mwizi, ingawa usoni hapajaandikwa chochote. Nilichokuwa nasoma hapa nimesema Muhammad ana Qur'ani inasema unabii na kitabu vinatoka kwa Isaka kupitia kwa Yakobo, na nikasema Muhammad yeye hatoki kwenye kizazi hicho, mnamuhitaji ni nabii? Nilitegemea mhadhiri angepita huko, lakini sasa mimi naendelea kumfundisha msomaji.
Ndipo.
Fungua Qur'ani sura 46 aya 9. Alisema Muhammad yeye ndiyo njia. Sasa njia ziko nyingi, zingine zinaenda Segerea kule Tanzania kule, kuna mahali kunaitwa Segerea gerezani. Ni nayo ni njia, lakini inaenda Segerea. Akasema Muhammad yeye ni nuru. Sasa nuru ni kitu kinachokuongoza ili uende usipotee gizani. Soma hiyo aya, Muhammad ni nani?
Sema, mimi si kaja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio. Kwa nini? Mimi Muhammad sijui mtakavyofanywa nyinyi Waislamu wala nitakavyofanywa mimi mwenyewe Muhammad. Huyu ndio anaitwa nuru. Huyu anakuwaje nuru wakati yeye mwenyewe hajui tena kufanya? Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema mimi najua nilikotoka na najua niendako. Tena anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Anakuja Muhammad, mnasema ni nabii wa Mungu wa kweli, wakati sio wa kweli. Yeye anasema sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Alafu ndio anakuwa nuru. Pole sana rafiki zangu Waislamu, ninajua wengine mioyo yao saizi inadunda. Wewe ondoka taratibu bila kumwaga mtu. Jambo jingine la kukuthibitishia msomaji, chukua Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 74 hadithi 924.
Ndipo. Na
Tunakusomea hadithi ili ujue Muhammad tunaposema ni nabii wa uongo kwa 100% tumesimamia wapi? Vigezo hivi tungetegemea wahadhiri wa Kiislamu wakija na wapitie wasome. Soma.
kasema Mtume Muhammadi,
Kasemaje?
homa ni bahati ya kila Muislamu kwa adhabu ya moto.
Kwa nini? Sikiliza. Eti homa Wakristo, mnajua homa ni kitu kibaya, kinaumiza. Muhammad mtume wenu anasema homa ni bahati ya kila Muislamu. Kwenye vituo vyake
Na homa ya siku moja,
Inafanya nini? Inafanya nini?
inafuta madhambi ya mwaka mmoja kamili.
Waislamu wanaotaka kuumwa homa nyosha mkono.
Hatuulizi kunyosha mikono.
Haya sasa.
Kadi ya njano.
Haya. Waulize. Waulize.
Simamisha muda wake. Simamisheni muda kidogo. Wekeni pause. Haya. Amekata beti hiyo.
Hebu fanyeni haraka haraka jamani. Nenda kaangalie kule pale.
Maana zikawi hizo maiki nazifahamu vizuri. Zinakula beti BALAA.
Haya, shughulikia haraka haraka.
Inaonekana mwenyekiti umetoa kadi ya njano kali sana mpaka imekata. Haya, msogezei hapa kama unaweza, msogezei hapa kwanza. Betri eh? Na betri unayo? Hebu msogezei hapa. Amalize, mpe kwanza. Mpe au mpe hapo.
Inafika kule.
Nilisema imetokea jana, tafutwe betri, kuna betri ya reserve. Sasa haya. Changamke, tuchangamke, jua linazama yule.
Haya.
Huyo kikaa kimya ukimwacha yule atapoa. Sasa hivi yuko spidi 120 pale. Yuko vizuri.
Namuona ukienda msikitini unajificha huko upoteze muda. Kama ni mchezaji unaogopa kufungwa nyingi, unapoteza muda.
Hivi upoteze muda, muda na upoteza mimi ndio unauzungusha. Kama kupoteza muda na upoteza Mungu mwenyewe anaweza jua na kulitoa.
Uoga tu.
Uoga nini? Uoga tuje kwa hadharani tukitafuta kujifungia. Sogeza hapo. Na ya mashine vile vile. Sasa hapo utakuja kuanguka bwana, ngoja. Alafu mje msemo wa Uislamu tunafunga mijini bure hapo. Ngoja tumsogezea. Bwana mkawia. Ishike sogeza hapo. Maana ukianguka tena unaona ameweka mapepo. Hata mkawiaji. Haya, hapo mnachomoa sasa. Sogeza na dude yote. Alafu ishughulikiwe. Mimi nilijua tu hizi wireless ni bwana hizi. Hata wasipatani nazo basi. Sogeza tena.
Na hizo maiki najua beti yake bei mbaya.
Kawaida tu. Sema huku tu sijui kama zipo kweli. Haya, mwalimu Wangemwa.
Haya mwenyekiti, dakika zake ziendelee zile zile au zianze moja?
Sasa zianze moja na ile maneno inafutika. Zinaendelea zile zile.
Msetie mic iko tayari hiyo? Umetumia dakika 4 bado 6. Haya, nyinyi watu wa muda.
Njoo hapa kwa muda. Hebu anzia hapa maneno.
Muda wangu tayari.
Msomaji vipi kwa mikrofoni yako? Inafanya kazi kwa mwenyekiti?
Haleluya.
Halo, halo. Halo, halo.
Haya. Asante sana. Tumesoma hii hadithi, Muhammad anasema homa ni bahati ya kila Muislamu. Mtu yeyote anayemjua Mungu wa kweli na anapenda kusimamia mafundisho ya Mungu wa kweli. Unajua homa ni kitu kinachoumiza. Shirika la Afya Duniani linakuambia malaria ambayo ndio homa yenyewe ndio inaongoza kwa vifo duniani. Vipi ukapende vitu vya namna hiyo alafu sema na Mungu wa kweli? Huyo nabii anayefundisha mafundisho haya ni nabii wa uongo. Soma hadithi namba 922. Hapo hapo.
Kasema Mtume, haumfiki Muislamu msiba ila umfutie Mwenyezi Mungu makosa yake hata ukimchoma mwiba.
Kasemaje? Kwa kufanya haya. Hivi kuchomwa na mwiba ndio usamehewe dhambi? Haya ndio mafundisho ya nabii wa Mungu wa kweli. Manabii wa Mungu wa kweli walisema utakapomwamini Yesu na kuamini katika damu yake takatifu ndio inayosamehe dhambi. Muhammad nabii wa uongo anakuja na mafundisho yake, anasema ukichomwa na mwiba. Sasa watu wangapi wamechomwa na mwiba wamesamehewa dhambi? Haya ni mafundisho ya uongo, sio kwamba tunaonea. Sasa niliposoma hapa Korani sura ya 79 nikasema hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu, anasema hawa ni akina nani? Angalia huyo hajui. Msomaji, chukua kitabu Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 12, soma haraka hapo.
Nipo na naam, ukurasa wa 12 kinasema hivi: basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo, mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bibi Khadija pale pale akamdakiza akamwambia, wacha hayo, sio atakayokuwa hayo.
Akamwambia
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unabeba vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu Kuwa wako unawadhihirisha watu sifa nzuri ambazo kuwa mwenye nazo, unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, toa moyo wako, warahi.
Ndio.
Mimi naona umekwisha kuwa mtume wewe.
BALAA hiyo. Mke wake ndio anamwambia mimi naona umeshakuwa mtume. Kwenye Korani sura ya 79 anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kumbe huyo waliokuwa wanampeleka kuwa mtume ni Bi Khadija.
Endelea, endelea, endelea.
Kumbe anayemwambia hivyo ni Bi Khadija. Nafasi ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Tunaposema Muhammad ni nabii wa uongo hatumuonei. Kuna mwingine hapa akasoma kwenye kitabu tukasema mafundisho ya nabii wa uongo utayajua. Kwa mfano, Muhammad alimuoa Aisha akiwa na miaka 6. Hakuna nabii yeyote wa Mungu wa kweli yule aliye wa mbinguni ambaye Maulana hapa alipokuja alikuwa anasoma kitabu chake cha Biblia aliyewahi kufundisha aolewe mtoto wa miaka 6. Ni Mtume Muhammad peke yake, nabii wa uongo, mtume wa Waislamu. Fungua hapo ukurasa wa 157.
Kisha alimuoa Bibi Aisha binti Abubakar Sadiki mwaka wa pili Hijri.
Ndio. Ndio.
Na huyu ndiye mke bikira pekee alimuoa Muhammad, alimuoa Maka, naye ni msichana wa miaka 6 tu, akamuingilia nyumbani Madina.
Subhanallah. Jamani, vitu vingine hivi tunaogopa hata kusema mbele za watu. Huwezi ukajitokeza mtoto wa miaka 6 anaolewaje? Malizia.
Nasema ndiye bikira pekee alimuoa mtume, alimuoa Maka, naye ni msichana wa miaka 6 tu, akamuingilia nyumbani Madina na umri wa miaka 9.
Ndio. Akamuingilia akiwa Haya, si mnataka tumalizie? Kwa hiyo miaka 9 ndio nabii wa kweli ili mtoto aolewe. Hayo ndio matatizo. Yaani ndio maana wanatuambia kwamba kweli nabii wao ni nabii wa uongo. Ikasomwa hapa haya kwenye Korani.